Yesu asifiwe. Leo ndio ile sikukuu yetu kubwa ya vibanda, tunahitimisha leo sikukuu kubwa. Mwambie jirani yako tuko kwenye sikukuu. Mwambie tuko kwenye sikukuu. Inaitwa sikukuu ya vibanda, si ndio? Tumeketi kwenye vibanda na leo ndio tunahitimisha. Wakati mwangalizi anafanya matangazo hapa, aliongea akasema, kama vile Waisraeli walivyokaa jangwani, vivyo hivyo na sisi tunakaa kwenye vibanda, tukikumbuka wenzetu walivyotembea jangwani. Lakini pia kulikuwa na jambo la kiungu katikati yao, kwamba Mungu alikuwa anawapitisha maeneo hayo, na kwa nini wakae hapo? Kulikuwa na jambo lake, ili watu wa Mungu waendelee kubarikiwa na Mungu. Alitaka kuonyesha uwezo wake, nguvu zake, neema yake, utukufu wake kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tunapohitimisha leo, tunapoendelea kuhitimisha kwa kusherekea, ndio maana mmeimba sana, mmeimba kwa muda mrefu, na mimi nataka nihubiri kwa muda mchache, nisitumie muda mrefu sana, kwa sababu kwenye sherehe kuna mambo mengi yapo yanahitaji kuendelea. Sasa nimekuwa na somo ambalo tumejifunza toka siku ya Jumatano, linasema nguvu ya uamsho, tangu siku ya Alhamisi kama sikosei. Tumejifunza juu ya nguvu ya uamsho wa kanisa, na tukaeleza tukasema vile ambavyo Mungu anataka kanisa lake liamke. Mungu amekusudia kanisa lake liwe na nguvu, litoke kwenye hali ya kufa, litoke kwenye hali ya uvuguvugu, litoke kwenye hali ya ubaridi. Na tukajifunza tukasema uamsho ni neema. Mungu anaileta neema kwa watu wake ili watu wake wapate kuamka usingizi wa kiroho, ili watu wake wapate kufunguliwa na kuponywa. Hii ni neema inayoachiliwa na Bwana ili kuileta nuru ya kweli kwa watu wa Mungu, kurejesha upendo, kurejesha umoja na ushirikiano, lakini kurejesha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kurejesha utakatifu ndani ya kanisa, ili kanisa lipate kibali au liwe na sifa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini liwe na sifa ya kubarikiwa na huyu Mungu ambaye alilifia hilo kanisa pale msalabani. Kwa hiyo tukajifunza vitu vingi sana ya kwamba kanisa lina uhitaji wa mambo mengi makubwa yapate kurudi kanisani. Kuna mambo yamepotea kanisani yanatakiwa kurudi. Kuna vitu vimepotea kanisani vinatakiwa kurudi. Nini sababu ambavyo vimesababisha mambo mengi ya kanisani ambayo Mungu alikusudia yawepo kanisani na leo hayapo? Kuna mambo mengi, sikufika kwenye hilo eneo, lakini nataka niende nikimbie kidogo tu mbele, alafu twende kwenye ujumbe wa leo, ya kwamba kuna mambo. Kwa nini uamsho uje? Uamsho lazima uje kwa sababu kanisa alilolifia Yesu pale msalabani limeshikwa na mambo ya dunia hii. Kwa nini uamsho uje? Uamsho unakuja kwa sababu Mungu anapoliangalia kanisa, anaona kanisa leo limeshikwa na mambo ya dunia. Lile kanisa ambalo Yesu alilifia msalabani limeshikwa na mambo ya dunia, lakini Yesu alikusudia kanisa lake liwe takatifu, lakini sasa kanisa hilo lina hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu analeta uamsho ili kanisa lirejee kwenye hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kwa nini Mungu analeta uamsho? Analeta uamsho kwa sababu mambo mageni nje na neno la Mungu yameonekana kana kwamba ni mazuri. Mambo mageni nje na neno la Mungu yameua nguvu ya kanisa. Mambo mageni nje na neno la Mungu yameruhusiwa kanisani na yameliua kanisa. Ndio sababu Mungu analeta uamsho ili kuyaondoa hayo mambo mageni kanisani, arudishe uhalisia wa kanisa, nguvu ya kanisa, neema ya kanisa, baraka ya kanisa, upako wa kanisa, uwezo wa kanisa na kila kitu ambacho kanisa lilikuwa nacho. Mungu anataka kurudisha yale mambo mageni yaondoke. Yanaonekana kama mazuri sana kanisani, lakini yanaua nguvu ya kanisa, yanapoteza sifa ya kanisa ambayo Yesu angeliona kanisa hili lingekuwa na baraka kubwa.
Lakini Yesu anaona hapana, kuna mambo ya kigeni yameingia na yameua nguvu ya kanisa. Kama vile kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, unaona pale kuna watu wawili wanaitwa Nadabu na Abihu ambao walileta na kuwasha moto wa kigeni. Walipowasha moto wa kigeni wakawa wamekufa. Kwa nini? Ni sura ya kanisa leo kwamba tumeleta mambo ya kigeni yaliyoua kanisa. Mambo ya kidunia yakaingia kanisani yakaliua kanisa, likapoteza nguvu yake. Ashukuriwe Mungu aliyetuletea somo hili wiki hii. Lazima mambo ya kigeni yatoke kanisani na tuyarejeshe mambo ya kimungu kanisani, ili tunaporudi makanisa yetu huko moto wa kiroho ukawake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini kwa nini uamsho uje? Jambo la tatu ni kwa sababu kanisa limeacha msingi ambao ni wa neno la Mungu. Limeacha msingi wa neno la Mungu. Mafundisho ya kibinadamu au ya wanadamu yamerudi kanisani. Neno la Mungu alifundishwa kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya kibinadamu yameingia kanisani. Neno la Mungu watu hawalifurahii, na hata sasa wamekimbia wengine kwa sababu hawaoni furaha na neno la Mungu. Na hii ni shida tuliyo nayo. Haleluya. Nasema mchungaji, mbona unatusema? Sikusemi. Ni vile ambavyo kanisa limeacha msingi wa neno la Mungu. Biblia inasema kanisa la kwanza walikusanyika ndani ya hekalu siku zote. Biblia inasema wakiumega mkate nyumba kwa nyumba, wana yake wakijifunza neno kila siku, wakijifunza neno. Walitamani kula neno la Mungu kila siku kwa sababu ndio chakula cha roho zao. Lakini leo watu hawalifurahii, hawafurahi kusikiliza neno. Nakumbuka kuna wakati fulani Mtume Paulo alikuwa anafundisha mahala. Biblia inasema amefundisha mpaka karibu usiku wa manane. Na mtu mmoja aliyekuwa amechoka kusikiliza neno anaitwa Eutiko akaanguka kutoka gorofani mpaka chini akafa. Kwa nini? Kwa sababu amechoka kusikiliza neno la Mungu. Kama vile ambavyo watu leo hawalitaki neno. Wanataka vitu vya kawaida kawaida. Wanataka vitu vitakavyowapotezea muda. Lakini wewe kubali kurejea kwenye msingi wa neno la Mungu. Lipende neno, lifurahie neno, liwe baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limebaki kwenye taratibu za dini na mapokeo ya kidini, lakini kwenye msingi wa neno limeondoka. Na hii ni hatari sana, inaua kanisa. Ndio maana Mungu analeta uamsho ili watu walipende neno, ili watu wapende kujifunza. Ukiona watu wanapenda tu kuimba, hawapendi kusikiliza neno, hao wamekufa, wanasubiri kuzikwa. Huo ni ukweli na wala sipunguzi na sirekebishi kauli. Pengine unaweza kusema mchungaji anatumia maneno makali. Hapana. Ukiona watu wanakimbia saa ya neno la Mungu, wale watu wamekufa kiroho, hawako hai. Kwa sababu kama mtu hapendi neno, na Biblia imesema wanapenda mambo mengine ya kidunia, wanapenda mambo mengine ambayo yako nje na neno la Mungu, lakini neno la Mungu hawalifurahii. Hao watu walishakufa, wamesubiri kuzikwa. Na kwa vile tu wanatembea, ndio maana hakuna kaburi la kuwazika, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshazikwa hao watu, wamekufa. Una heri wewe ambaye najua limekufikia na uko hapa unanisikiliza. Mungu akubariki sana. Sema amina kubwa yenye uhai. Kwa hiyo Mungu analeta uamsho ili kanisa lirejee hapo. Lakini kanisa limemwacha Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu ya kanisa, kiongozi wa kanisa, uwezo wa kanisa, akili ya kanisa, neema za kanisa, macho ya kanisa.
Roho Mtakatifu watu wamemwacha, na yeye hawabembelezi watu. Ukimwacha na kuacha. Yeye ndiye kiongozi wa kanisa. Huwezi kusema kanisa bila Roho Mtakatifu. Mimi tasema hapana, kwa sababu kanisa kiongozi wake ni Roho Mtakatifu. Yesu aliweka mkazo sana kwa wanafunzi wake wakati anawaambia, mimi naenda, lakini sitawaacha yatima, ninaja anakuja kwenu, nitawatumia msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu ambaye atakaa kwenu, atakaa ndani yenu na atakuwa juu yenu. Huyo ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua, lakini ninyi mtamtambua, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja akae kwenu, hamtabaki peke yenu. Na yalitimia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alishuka kwa watu wa Mungu. Na baada ya hapo aliendelea kuwashukia kila aliyemwamini Yesu Kristo. Zamani ilikuwa ni hivyo, kila aliyemwamini Yesu Kristo inachofuata ni kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu, ndiye kiongozi wa kanisa, ndiye nguvu ya kanisa, ndiye uwezo wa kanisa, ndiye akili ya kanisa, ndiye macho ya kanisa. Roho Mtakatifu ndiye neema ya kanisa. Bila Roho Mtakatifu kanisa halina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona Roho Mtakatifu na kazi zake makanisani hazionekani, ndipo tunahitaji uamsho, ndipo tunapohitaji Mungu sasa aje kanisani, kwa sababu hali ni mbaya. Lakini kwa nini? Jambo jingine, kwa nini uamsho uje? Uamsho unakuja kwa sababu kuna kizazi kipya kimeinuka kisichomjua Bwana na kazi zake. Kimeinuka kizazi kipya kisichomjua Mungu na kazi zake. Ni kizazi kipya ambacho hakijaona matendo ya Mungu, hakikuiona kizazi ambacho hakikuiona, hakikuona miujiza iliyokuwa inatendeka, lakini kimeinuka kizazi kimeona kwaya, kimeona kwaya peke yake, kimeona tu mambo mengine haya kawaida kawaida peke yake, hakijaona mambo ya kimungu. Kizazi hicho kilipoinuka kimeua kanisa. Na ndio Mungu anakuja anasema, naleta uamsho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezra sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 13, utakutana na wana wa Israeli baada ya ujenzi wa hekalu ambalo kina Ezra walilijenga. Biblia inazungumza, inasema watu walisimama wakainuka na kucheza. Wakati wale watu wanacheza, wazee walikuwa wanalia. Wazee walikuwa wanalia. Kwa nini wazee walikuwa wanalia? Biblia inasema kile kizazi ambacho kizazi cha kina Ezra wakati wanaijenga lile hekalu, kiliona yaliyotendeka pale, kikaanza kufurahi. Lakini wazee walikuwa wanalia. Kwa nini? Biblia inasema wao waliona matendo makuu ya Bwana siku ile wakati Sulemani anajenga hekalu, amemaliza kulijenga hekalu, wakati ule wanakwenda pale kwenda kuliweka wakfu hekalu, utukufu wa Bwana ulivyoshuka kwenye ile nyumba, nguvu za Bwana zilivyoshuka kwenye ile nyumba, Mungu alivyoshuka kwa viwango kwenye ile nyumba, Biblia inasema ulikuwa ni utukufu mkubwa, hata makuhani hawakuweza kuzifanya kazi zao. Lakini vijana leo, wazee walikuwa wanalia, wanasema hatujaiona nguvu, nguvu ile hekalu la kwanza hatujaiona. Vijana wanafurahi, wanasema haya ndio mambo menyewe. Hata leo tukipiga kelele tukawaambia jamani, tunataka kurejesha nguvu ya kanisa, vijana wanatushangaa. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi kipya, kinajua kurukaruka mapambio basi, kinajua kurukaruka kwaya basi. Ni kizazi kipya.
Sema kanisa limekufa, hatuoni nguvu ya Mungu kanisani. Vijana wanatushangaa, sema huyu hajui, huyu haelewi tu, kanisa halijafa. Haoni style mguu mpaka juu, haoni style mpaka kiatu kinachomoka, hajui huyu. Lakini tafuta wazee waliotembea na Mungu. Wakati tu si watu wanasimama kumsifu Mungu, mapepo yalikuwa yanakimbia. Wakati wanasimama tu kumwimbia Bwana, mashetani yanakimbia. Wakati wanasimama tu kwenda mbele za Bwana kuabudu, hakuna mtu alibaki mgonjwa kanisani, bali wagonjwa walipona. Watu walirudi wakiwa wazima nyumbani, wameponywa, wenye mateso yameondoka, wao miujiza ilifanyika. Leo vijana wanasema, wewe baba, wewe unatuhubiri nini hapa? Hatukuelewi. Kwa nini? Ni kizazi kipya kilichoinuka kisichomjua Bwana wala kazi zake. Hakikuona matendo makuu ya Bwana, hakikuona miujiza Mungu aliyotenda. Wazee wa zamani waliokuwa wameokoka wanaelewa yale matendo makubwa yaliyokuwa hapo kanisani, wanaelewa ile miujiza iliyokuwa inatokea kanisani. Leo vijana hawajui. Vijana, haleluya! Kizazi kipya, haleluya! Mnapaswa mrudi mpokee uamsho, mliaone matendo makuu ya Mungu. Waisraeli walipigwa mahali fulani, wakaanza kulia, wanasema yako wapi yale matendo makuu ambayo Bwana baba zetu alitusimulia ya kwamba alikokuwa anatoka huko Bwana alitenda. Msisubiri kupigwa ndio mpokee uamsho, pokeeni mapema, kwa sababu uzuri wa uamsho uko aina mbili. Kuna uamsho wa neema na uamsho wa mabaya. Mungu akitaka watu wake wamrudie, anaweza akaruhusu mabaya. Ndio maana katika Biblia anasema alipowaua ndipo walipomrudia. Msisubiri Mungu aachilie kipigo ndipo mrejeshe uamsho kanisani. Ruhusuni kuanzia leo, acha neema hii imeachiliwa, ipokeeni neema, yasije usije uamsho wa mabaya, ndipo mkageuka na kumrudia Bwana. Wakati huo umepoteza mke, wakati huo umepoteza mtoto, ndio unarudi kwa Bwana. Wakati huo huna mguu mmoja, ndio unarudi kwa Bwana. Wakati huo huna mkono mmoja, ndio unarudi kwa Bwana. Na Mungu yuko hivyo. Msipopokea uamsho huu wa neema, mtapokea uamsho wa mabaya unakuja. Nawaambia kweli katika Bwana. Na Mungu akitaka watu wake warudi, atawarudisha. Anajua vile anawarudishaga. Sema amina yenye uhai. Sema amina yenye uhai. Kizazi kipya, pokeeni uamsho. Tunapokataa manywele nywele ya bandia haya, kataeni. Tunapokataa kucheza cheza, mnanengua, mnakata viuno, kutueleweni. Hayo ndiyo yameharibu huduma kanisani, yamehamisha uwepo wa Mungu kanisani. Unakatika kiuno na umegeukia madhabahu. Kizazi kipya kimeinuka kisichomjua Bwana wala kazi yake. Mnashona nguo zingine, mnashona ndogo. Unashona nguo inakubana mpaka nguo ya ndani inaonekana. Kizazi kipya kimeinuka kisichomjua Bwana wala kazi yake. Na haya mambo yameruhusiwa kanisani, yameruhusiwa kanisani. Ndiyo mambo mageni, ndiyo kizazi kipya. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine wewe Mwafrika unajibadilisha badilisha, unajibadilisha uwe nini? Mzungu ashughuliki kuwa mweupe, kuwa mweusi. Hashughuliki kuwa mweusi. Leo unakuta Mwafrika yeye anashughulika kuwa mweupe. Yaani kana kwamba Bwana alikukosea kukuumba. Sikiliza, uliumbwa wewe mzuri sana. Na unajua Waafrika jikubalini. Waafrika tujikubali. Sema amina yenye uhai. Mimi kati ya Waafrika mwenyewe najikubali. Najikubali kwa sababu Biblia Sema Mungu alipoumba alichukua udongo. Nafikiri Mungu hajawahi kuchukua udongo mweusi, alichukua udongo mweupe. Aliazima, aliangalia ule udongo imara, akachukua udongo imara akaumba. Hii sura ya kwangu au sura ya kwako ndio sura halisi aliyoumba Mungu. Hiyo rangi aliyokuwekea Mungu ndio rangi halisi. Hakuna udongo mweupe wenye rutuba. Udongo mweusi ndiko kunakozaliwa kila kitu. Udongo mweusi ndio migomba unaiona kimbia, unapata ndizi kubwa, unapata mahindi kwenye udongo mzuri wenye rutuba mweusi. Na mimi nawaambia Afrika tuna kila kitu. Mimi sishughuliki kufanana na wazungu, nashughulika wazungu wafanane na mimi. Haleluya, wafanane na mimi kwenye imani. Sishughuliki kufanana na wazungu. Kwa sababu nini? Afrika tulipewa neema. Mzee uliyekaa hapa ni mzee wa zamani. Afrika hatujawahi kwenda Ulaya. Ile wazungu walikuja hapa wakagawana Afrika, wakagawana Afrika. Hata sisi tumetawaliwa sijui na Wajerumani, tukatawaliwa sijui na Waingereza, sijui Rwanda, Burundi nao wakatawaliwa na Wabelgiji, baadaye wakaja Wafaransa, sijui nini. Wote kule kwao hakuna chochote. Huku kwetu kuna mali Afrika, wanakimbilia Afrika. Haleluya! Lazima Afrika jikubali mwenyewe. Na ndiyo maana hata Ibrahimu alikimbilia Afrika. Haleluya! Alikimbilia Afrika. Misri ni wapi? Afrika. Haleluya! Wana wa Israeli walikimbilia wapi? Misri. Wapi? Afrika. Kwao hakuna kitu na walipigwa njaa wakaja kuponea Misri. Leo mtu anang'ang'ana kwenda Ulaya kujifananisha na watu wa Ulaya. Wana nini huko? Kama almasi tunazo Tanzania, kama dhahabu tunazo Afrika, madini mbalimbali tunayo, wengine hawana. Tuna Tanzanite, dunia nzima haina, yamewekwa Tanzania kwa weusi wa Tanzania. Na jibadilisha badilishaje bwana? Jikubali Mtanzania, Bwana amekukubali wewe, ndio original. Bahati nzuri mimi naweza nikasimama hapa masaa mengi kwenye jua bila kuweka hata kofia hapa, nikasimama hapa masaa yote kwenye jua. Mzungu msimamisha hapa, atatafuta na kofia. Kwa sababu nini? Ngozi yake sio OG. Wewe Mwafrika ngozi yako ndio original. Yaani mimi naweza nikasimama nikahubiri mwanzo mwisho hapa bila kuweka kofia, bila kutikisa macho, yeye atakuwa haoni vizuri. Kwenye wakati wa jua haoni vizuri, mimi naona vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Mwafrika. Haleluya. Waafrika tujikubali. Waafrika tujikubali. Haleluya. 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 Hata Yesu alipozaliwa Yesu, ukatokea varangati kwa huko, Mungu akamwambia malaika Gabrieli, hebu kamtokee Yusufu, mwambie mchukue Yesu na mama yake na baba yake wakimbilie Misri. Wapi? Afrika. Nyie Waafrika wa Ngara mnajikatakata hapo, unataka uweke na manywele yao, yatoe nywele zako ndio zenyewe original. Kipilipili hicho ndio original. Unatafuta na rangi yao, chukua rangi yako mwenyewe, hiyo ndio OG. Paka mafuta kwanza, yenyewe inakubali. Hebu jipigieni makofi mazuri na vigelegele kwanza. Unajua bwana, tikisa jirani yako, mwambie jikubali bwana. Wewe Mwafrika jikubali. Haleluya. Ndio maana wanakimbilia huku. Wazungu wanakimbilia huku. Wakija watu wanaleta makampuni yao, wanaleta biashara huku. Kwa nini? Kwao hakuna chochote kule. Jamani, someni Biblia muone. Someni Biblia muone. Haleluya. Someni Biblia muone. Hakuna mzungu aliwahi kumsaidia Yesu msalaba wake. Hayupo mzungu aliwahi kumsaidia Yesu kubeba msalaba. Haleluya. Hivi mnasoma Biblia msomaji? Mwafrika, wazungu wanang'azangaza macho, hawana nguvu wale. Mwafrika anashinda shamba asubuhi mpaka jioni hajala. Hebu mshindishe mzungu hapo.
Saa mbili tu anauliza, where is it? I want to drink something. Hawana chochote, njaa njaa tu kule zimejaa. Sisi tunapiga zetu miogo, jembe linapiga. Mwafrika ameumbwa kwa design yake Bwana. Jikubali wewe ni wa design ya kimbingu. Sijui namalizaje sasa kuhubiri, dakika zangu zimeisha. Lakini jikubali tu Mwafrika. Nataka ujikubali na upokee uamsho Mwafrika. Mpokee Mungu, tuwapelekee wazungu walishaacha kusali. Wazee ndio wamebaki kanisani. Tuna watu wako mpaka Ulaya kule. Mimi na mshirika wangu mmoja yuko Ujerumani kule. Anasema kule kanisani wazee hawapo. Wako vijana ndio wanasali. Vijana wapo kanisani, bali wazee ndio wako kanisani, ndio wazee wamebaki na Mungu. Vijana wako wanatafuta hela. Hebu tujikubali Waafrika vijana, tuinuke, twende tuwapelekee injili huko, tukawahubiri. Walituletea injili wakaiacha. Ndio ujue sio original, tumebaki nayo sasa injili. Tikisa kijana uliye naye kulia na kushoto, mwambie changamka. Pokea uamsho, tuwapelekee injili huko Ulaya. Haijalishi umesoma hujasoma, twende tukawahubiri. Inawezekana kwa jina la Yesu. Tikisa wa kulia na kushoto, mwambie pokea uamsho. Tuamke, tupeleke injili kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Mwafrika jikubali. Sijui kwa nini nabaki hapa Mwafrika. Jikubali. Haleluya. Wewe unaona nimesimama hapa masaa dakika chache hapa. Mzungu hawezi. Alishaomba kofia, anakunywa maji kama anakunywa maji kweli kweli. Dakika chache maji. Wewe kwenye jua unaweza ukastahimili. Tikisa jirani yako, jikubali. Nyie wa mama jikubalini. Haleluya. Binti yangu huyo ameolewa Ujerumani. Kaolewa Ujerumani, akawa mshirika wangu, yeye ni raia wa Kenya. Nimekaa naye miaka pale kanisani. Ameenda na Uafrika wake, wakamwona wazungu anafaa. Hey, mzungu akachumbia. Na mimi nikaenda Kenya kama baba mzazi. Nikaenda Kenya na mke wangu. Sasa yule mshirika wangu ananiambia, sasa huyu mzungu ndio hana mzazi. Mimi na wazazi. Kwa hiyo simama kama mzazi wa mzungu. Tukasimama mimi na mke wangu kama mzazi wa mzungu. Mzazi wa mzungu. Tukasimama hapa. Kwa wazazi wa bwana harusi niko mimi na mke wangu hapa. Ametoka kule hana baba, baba yake mimi. Kwa hiyo na mzungu yuko kule Ujerumani mwanangu. Sema amina kubwa yenye uhai. Sema amen. Wewe ndio original. Tikisa jirani yako mwambie wewe ndio original. Jamani nisome neno, dakika zangu zinaniisha bwana. Jamani unajua leo ni siku ya mwisho sasa. Basi tusome andiko moja kwenye kitabu cha Zaburi 104 mstari ule wa 30. Twende tukahitimishe hapo na Mungu atakuwa amewabariki na tutaonana wakati mwingine Mungu akipenda. Pasa wa kule nani amenialika, katibu wetu wa wilaya amenialika, Marco amenialika. Nirudi tena kule, niwahi kwenda zamani, hata nishasahau mtumishi wa Bwana, nikasahau kabisa, ila nakumbuka tu niwahi kulala kwa mtumishi wa Bwana pale. Barikiwe sana pale kabla nzuri. Niwahi kwenda kulala pale, na hisi nilikuwa natokea kule kule. Hebu tusome Zaburi ya 104 mstari wa 30, ndio some tu hapo. Biblia inasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nao waufanya upya uso wa nchi. Narudia tu mstari mmoja huo mzima mzuri sana. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Baba, ulibariki neno lako, acha likawe baraka mchana wa leo kwa watu wako wote walioko mahali hapa, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Mungu anaileta roho yake au anamleta roho wake mtakatifu kwetu, tunaumbwa upya. Haleluya. Haleluya. Anapomleta Na anasema nayo nchi unaifanya, anasema nawe ufanya upya uso wa nchi. Uamsho unapokuja ni Mungu amekuja. Mungu anapoona watu wake wamekufa, anaachilia uumbaji mpya kupitia Roho wake Mtakatifu. Anamtuma Roho Mtakatifu, anakuja kwetu. Anapokuja Roho Mtakatifu anakuja kuleta uamsho wa kweli, anakuja kutuumba upya. Tunarejea kama tulivyokuwa kwanza, tunarejea kwenye nafasi kama tulivyokuwa kwanza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, yeye ni Mungu mwenyewe, anakuja ndani yetu. Anapokuja yeye anatufanya kuwa watakatifu. Ndio maana ile siku ya Pentekoste Biblia inasema yeye alishuka akawatokea watu wake pale Yerusalemu, akawajaza nguvu. Maana yake alikuwa anawaumba upya tena, anaipeleka roho yake Mungu kwetu ili tuumbe upya. Na mimi natamani mkutano huu tumalize kwa kuumba upya mchana wa leo. Bwana atuumbe upya kwa Roho yake Mtakatifu. Bwana atuumbe upya nafsini mwetu. Bwana aumbe upya mioyo yetu kwa kumruhusu Roho Mtakatifu apite ndani yako, tukatengenezwa na kuumbwa upya. Sema amina yenye uhai. Biblia inasema hata aliwatokea Roho Mtakatifu aliwashukia wakati wa ile hema ya kukutania. Kwenye kitabu kile cha, sina muda wa kuweka maandiko mengi na kuyasoma, lakini utasoma kwa muda wako. Kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 4 na wa 5, Roho Mtakatifu aliwashukia watu waliopoa kwenye hema ya kukutania, akashuka huko. Anaposhuka Roho Mtakatifu anakuja kuwaumba upya. Wale waliokufa anawafufua, wale waliozimika anawafanya wawe hai tena, waliokufa waliosinzia anawaamsha kutoka kwenye usingizi, waliokufa anawahuisha wapate kuwa hai tena. Na mimi natamani tunapomaliza Roho Mtakatifu atutembelee, Roho Mtakatifu atutembelee, ya kwamba ashuke ndani yetu atuumbe upya tena, makanisa yawe hai tena. Tunaporudi nyumbani, tunaporudi makanisani kwetu, unapoenda Kablanzwili, Roho Mtakatifu akawashukie. Tunapokwenda kule, nimesikia wapi? Kashalazi, Roho Mtakatifu atushukie. Kingine wapi? Niambieni hayo majina ya makanisa. Mikole, Roho Mtakatifu atushukie. Tunapokwenda wapi tena? Wapi? Kigando, Roho Mtakatifu awashukie, ndipo tumefanyia hapa kazi. Kwingine wapi? Wapi? Nguvu kazi. Tena kule kwenye nguvu kazi mjazwe nguvu, halafu mfanye kazi kubwa kabisa. Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine wapi? Mkakugwa, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine wapi? Kabaeshi, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine wapi? Nyabiondo, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine? Rusumo, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine wapi? Kafua, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine? Kangakuke, huko huko mpaka wewe umekunywa soda aina ya Pepsi kusema kanga nini? Hivyo hivyo, sijanywa Pepsi sasa, ndio maana ndio hivyo. Roho Mtakatifu akashuke huko. Kwingine wapi? Chamasikoko. Huko huko Chamasikoko, Roho Mtakatifu akawashukie. Kwingine nimesikia Kenya. Kenya nini? Kenya ile, Roho Mtakatifu akawashukia huko. Anaipeleka roho yake mkaumbe upya. Anaipeleka roho yake wote kokote kule mkaumbe upya. Tukasikia mlipuko wa Roho Mtakatifu amewashukia mkiwa kwenye maombi, amewashukia mkiwa kwenye ibada, amewashukia mkiwa kila eneo. Tukasikia huo mlipuko. Jamani, acha nishuke tu. Natamani tukienda Kenya ile, tukikaa kwenye maombi Roho Mtakatifu atushukie. Tukienda wapi? Kokote kule Roho Mtakatifu atushukie. Tukiwa kwenye ibada atushukie, atuumbe upya. Tukikutana hapa moto unawaka. Sema amina kubwa yenye uhai. Sema amina kubwa yenye uhai. Tukirudi tunakokwenda, Roho Mtakatifu akatushukie, atuumbe upya, atuumbe upya. Tukiwa kwenye maombi ashuke, tukiwa tunaabudu ashuke, ili twende tukamtumikie Mungu. Wagonjwa waanze kupona, miujiza ianze kutendeka makanisani, utukufu wa Bwana urejee kanisani, wachawi wakimbie makanisa kama hawataki kuokoka. Wasio kufuga wachawi wanapaswa wakimbie makanisa kama hawataki kuokoka, lakini wengine Waokoke. Moto ukawake wa Roho Mtakatifu. Anasema anaipeleka roho yake. Mungu mwenyewe anaipeleka roho yake ili alete uamsho kwenu, ili alete uamsho kwenye makanisa. Anaipeleka roho yake mkaumbwe upya. Tunataka muujiza, tunataka nguvu za Bwana, tunataka uwezo wa Bwana kwenye makanisa uanze kutembea, uanze kutembea. Sema amina kubwa ya uhai. Aisha mvuge chanengo amen. Haleluya. Tunataka Roho Mtakatifu atutembelee kwa viwango. Barikiwe sana babangu. Roho Mtakatifu atutembelee kwa viwango, ashuke kwenye makanisa yetu, ashuke hapa. Tukiingia tu ashuke, tukiingia tu kumwabudu ashuke, tukianza kuimba kwaya zenu, Roho Mtakatifu akishashuka, unaimba tu namna hii, pepo kule linalipuka. Lazima kwaya ziwe na upako, lazima ziwe na nguvu za Mungu, lazima ziwe na uwezo wa Mungu, lazima ziwe na utukufu wa Bwana. Unapoimba tu utukufu wa Bwana ushuke. Mimi nimeokoka kwa sababu ya kwaya. Ngoja nikupe ushuhuda. Nilikuwa nasikiliza kwaya moja inaitwa kwaya sijui ni TAG, wale wanaitwa Mabibo Dar es Salaam. Wale wameimba Mungu kaupenda ulimwengu, kamtoa mwanae pekee, ili kila amwamini yeye asipotee. Nilikuwa nikisikia na magita nayo inabembeleza. Dan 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 dan. Mimi nasikiliza tu kwenye kaseti, acha CD za leo na flash za leo, nasikiliza. Alafu anasema unangoja nini mwenye dhambi? Bwana Yesu alikufia Kalvari uokolewe. Kasoro kanakuja, wale wote watenda dhambi hao ni wana wa shetani, ukamuamini Mwokozi leo uoko. Yanajiona mimi kweli ni mtoto wa shetani, sio mtoto wa Mungu. Dakika ya mwisho nikaamua nikaenda kanisani. Maana kila wakiimba inachoma moyo, kila nikiimba inachoma moyo na madhambi yangu yote. Nikasema leo naenda kanisani. Na walikuwa na wimbo, na wimbo mwingine unaimba, siku ya kuja mwana wa Adamu hakuna hata mmoja ajuae, hata malaika walioko mbinguni pia na wao hawaijui. Alafu wanaingilia wote wanaimba, sikia siku hiyo iko kama radi, kama imlikavyo, kama umeme, bila kujua kila mtu ataona badiliko la hii dunia. Wakati huo utabadilishwa, kutakuwa na kilio na dhiki kuu. Nikisikia hayo naogopa. Mwisho wa siku nikasema nakimbia kwenda kanisani. Nikaenda kutubu dhambi zangu zote. Leo niko hapa Kigando na kuhubiri. Wahubiri wangu ni wanakwaya, lakini waliimba katika upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Waliimba katika upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Waliimba katika upako na uamsho wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana niko hapa. Mhubiri wangu wa kwanza ni Mabibo Dar es Salaam kwaya. Mkiona nyinyi wanakwaya mimi nawasonga songa sana, mkiona na wasonga songa sana hivi, nataka muwe kama Mabibo Dar es Salaam ambaye ilitoa mhubiri mkubwa, niko hapa, imetoa mhubiri wa kimataifa, niko hapa kwa injili yao ya kuimba. Nataka mkianza kuimba pepo kule zikimbie, pepo zikimbie. Mkianza kuimba watu waokoke. Sema amen. Kuimba sio dhambi jamani, kuimba kwaya sio dhambi, isipokuwa dunia imejaa sana kwenye kwaya zenu, alafu upako ukakosekana. Lazima muwe na nguvu za Mungu. Mwalikeni Roho Mtakatifu muone. Kule kwetu kuna kakwaya kalikuwa kanaimbaga mipasho. Nimesahau kale kawimbo niliwaambia juzi. Sijui unanionea nini jirani jirani Hakanamo cha Yesu ameimba, hakanamo cha kumvuta mtu kumpa matumaini pengine ni mgonjwa, hakanamo cha kumvuta mtu kutoka kwenye dhambi. Ni jirani unanionea wivu jirani Si sawa na wale na wale bado nakuona ndama huenei mkononi, si mipasho tu hiyo.
Sasa tuimbe kwaya zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu anasema anaipeleka roho yake kwetu sote na tunaumbwa upya. Mimi natamani leo tupokee ufufuo mpya na Roho Mtakatifu atembee pamoja na sisi. Tunaporudi huko nyumbani atutembelee, tunapokuwa nyumbani kwa nyumba zetu atutembelee, tunapokuwa kanisani atutembelee, tunapokuwa kwenye ibada atutembelee, hata kwenye mazoezi ya kwaya atutembelee. Mruhusuni mkaone, unaimba tu namna hii, upako umeshuka, nguvu imeshuka. Mnaimba tu namna hii, wagonjwa wanapona. Mnaimba tu namna hii, unaona watu mapepo yanalipuka. Huo ndio utukufu na ndio uimbaji ambao unatakiwa urudi. Wapefa tuamke. Tikisa wewe jirani, mwambie amka, mwambie amka, pokea Roho Mtakatifu akuumbe upya. Kwanza ningekuwa nimeona sala ziko hapa. Hebu njooni waimbaji kwanza hapa. Njooni hapa, ndio nimemaliza kuhubiri, nataka tuombe hapa. Mwende na upako wa Roho Mtakatifu wote, kanisa zima tusimame. Tusimameni, ndio nimemaliza kuhubiri hivyo. Leo ni siku ya kupokea upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana anasema anaipeleka roho yake kwetu na tunaumbwa upya, tunatengenezwa upya. Leo tamani utengenezwe upya. Tamani Roho Mtakatifu akushukie. Tamani Roho Mtakatifu akutembelee leo. Atende kuu. Oh, nirekebishie huko sasa mic yangu. Na yenyewe nataka kusikia maombi, nataka kuogopa. Roho Mtakatifu yuko hapa ili atutembelee kila mmoja, sio wanakwaya tu, wote. Tunataka tukirudi huko nyumbani tuna uamsho wa kweli. Tuna uamsho wa kweli. Nimekusimulia mwimbaji. Ndio maana nakushangaa mimi ninaposimama kuhubiri wewe unakimbia. Mimi niliwasikiliza waimbaji nikaokoka. Na Mungu aliniandalia injili ile ya waimbaji. Nilipoisikiliza nikaamua kwenda kanisani, nikakutana na mwinjilisti wa moto.
Amina.
Anahubiri, anakata mpaka maua kanisani.
Amina.
Anasema mnamchezea Mungu, utafikiri baba lazima muokoke, mwe watakatifu na nini na nini. Yaani Mungu amenitengenezea mazingira, wanakwaya wamepiga roho yangu. Nimeamua kusalenda tu kwenda kwa Yesu. Nikakutana na mwinjilisti, injili ya moto. Nikasema sasa hapa nasubiri nini? Ni kuokoka tu. Natamani nyie muimbe kwa upako. Natamani mkiimba tu namna hii watu wa maombi waanze kuomba, mtu aguswe ndani.
Amen.
Utaimba, kuna mgonjwa atapona, mtu wa Mungu. Msione na wasonga songa mkanichukia. Mwaka kesho mkamwambia mwangalizi msimwalike huyo akaja tena. Na wasonga songa ili muimbe kiroho, mpate Roho Mtakatifu, muimbe rohoni, muimbe kwa upako na kwa nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Natamani sana tuimbe kwa ushindi. Kuna wakati tunaimba tu, Mungu anapigana vita na adui zetu. Hamjawahi kuona?
Tumeshaona.
Waisraeli waliambiwa hamna haja ya kupigana vita, mtajipanga muimbe. Walipoimba kwa upako, maadui waligeukiana wao kwa wao wakachinjana. Umeshawahi kuiona hiyo? Yaani haupigani vita kazi. Yesu ni mwema, haleluya, Yesu ni mwema. Wale wachawi wanaokuroga wanaanza kurogana wao wenyewe huko, mwisho wa siku wanakufa huko, wewe uko salama. Natamani sana ikatokee hiyo. Biblia inasema tunapomaliza kambi hili, Bwana anapeleka roho yake ili tuumbwe upya. Anamleta Roho Mtakatifu ili tuumbwe upya. Watumishi wa Mungu, wachungaji, naomba uelewe hili. Tunapohitimisha kambi hili, Mungu anamwachilia Roho Mtakatifu kwetu ili tupate kuumbwa upya tena. Makanisa yetu yawe na uhai, makanisa yetu yawe na nguvu, makanisa yetu yawe na neema, yawe na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aendelee kutuhudumia na kututembelea kila tunaporudi, kila tunapoomba, kila ibada iwe yenye utukufu. Tukiingia kwenye maombi yawe yenye nguvu za Mungu. Mungu aendelee kututembelea na kutuhudumia. Kila mmoja uliyeko mahali hapa, maanisha kuweko mahali hapa, na muombe Mungu akusaidie, akupe nguvu, akujalie. Roho Mtakatifu mkaribishe ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, usinipite, nataka uniumbe upya. Sema amen. Kama vile Samaria walipopokea habari za Yesu, Roho Mtakatifu aliwashukia. Watu wa nyumba ya Kornelio, Roho Mtakatifu aliwashukia. Watu sijui wapi waliopo, kila eneo watu Roho Mtakatifu aliwashukia. Na mimi ninaamini Bwana ataachilia neema kubwa kwenye makanisa yetu. Kokote tulipo tutasikia mlipuko wa Mtakatifu. Hizi maiki zina kabila gani?
Maana naona nikitaka zinaniletea shida kidogo. Naomba wote tunataka kuomba, wote tuombe. Wote tuombe. Hii nguvu utatoka nayo hapa, utakwenda nayo mpaka nyumbani. Mfanya biashara, utafanya biashara bila kumtegemea shetani wala waganga wa kienyeji. Bwana ataachilia upako mpya na neema mpya kwa ajili yako. Biashara yako itakwenda sawa, kazi zako zitakwenda sawa, mashamba yako yatakwenda sawa, kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaachiliwa ili afanye jambo jipya kwetu. Sema, funika macho yako, sema, Bwana Yesu, leo ni siku ya mwisho ya kambi letu, kama ulivyoagiza kwenye neno lako. Tumekaa kwenye vibanda siku 7, na siku ya leo ni siku tunahitimisha. Tumejifunza mambo mengi kwa habari ya uamsho. Bwana Yesu, tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba ile nguvu ya kanisa na ule uamsho wa kanisa hatukuwa nao, lakini tunapohitimisha hivi leo, Bwana Yesu, umesema kwenye neno lako unamtuma Roho wako Mtakatifu na tunaumbwa upya. Niko hapa leo kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, shuka tena leo kwangu, nihuishe tena, niumbe upya tena. Ongeza sauti yako, niumbe upya tena. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Mchana wa leo ninakukaribisha, karibu ndani yangu, tawala maisha yangu, badilisha maisha yangu, leta uamsho wa kweli, leta moto rohoni, leta moto ndani yangu. Roho Mtakatifu, niumbe upya, niko tayari, uniumbe upya kwa jina la Yesu. Ninakupokea sasa, ninakupokea sasa, nakupokea sasa. Ongeza sauti yako, nakupokea sasa, nakupokea sasa, nakupokea sasa, nakupokea sasa. Hebu anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ombi lako liwe kumtaka Roho Mtakatifu. Ombi lako liwe ni kumtaka tu Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, umesema unamtuma Roho Mtakatifu ili niumbe upya. Naomba maiki yangu tafadhali. Naomba maiki yangu tafadhali nitengeneze, niongezee ikiwezekana. Roho Mtakatifu nakubariki. Baba, umesema katika neno lako unampeleka Roho yako Mtakatifu na watu wako wanaumbe upya tena. Mchana wa leo Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu, shuka kwa watu hawa, shuka kwa watu hawa, shuka kwa watu hawa, waumbe upya tena kwa jina la Yesu Kristo. Kristo aliye hai, achilia neema yako kwa ajili ya watu wako Mfalme. Roho Mtakatifu atembelee, Roho Mtakatifu atembelee, Roho Mtakatifu atembelee. Tembelea makanisa yote Bwana, tembelea makanisa yote, kusanyika kambini Mfalme Yesu Kristo pamoja nao, neema yako Bwana iwe pamoja nao. Watembelee Mfalme wa Falme, watembelee Mungu wa neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye makanisa yao wanaporudi, Roho Mtakatifu shuka kwao, waumbe upya tena, shuka kwao, tenda makubwa tena, shuka kwao. Maneno yako ya uzima kwa watu wako. Na tunapohitimisha kambi hili, nasimama kubariki watumishi wako na watoto wako wote waliosimama mahali hapa. Wako wachungaji, maaskofu wako mahali hapa Bwana, natangaza baraka juu yao, natangaza baraka juu ya makanisa yao, natangaza neema juu ya makanisa yao Bwana, ukayakuze makanisa yao na kuleta uamsho Bwana kwao na kwa makanisa, sababu ya baraka kwa kanisa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kawape hekima Kawape maarifa, nenda kawabarikie na kulitunza kundi lako na kanisa lako. Naomba neema iwe juu yao. Naomba Bwana uwabariki watumishi wako, bariki wamama wachungaji, bariki familia za wachungaji, bariki mifugo na miradi yao, na chochote ambacho Bwana wanafanya watumishi wako kiwe kimebarikiwa, kwa sababu ni Mungu barikie. Na unaanza kuwabariki watumishi wako, kisha Bwana baraka hizo zinaachiliwa pia kwa washirika na watu wako wote ambao Bwana umewainua mbele yetu mahali hapa. Bwana, wako wanafunzi walio shule ya msingi, walioko sekondari na walioko vyuoni. Mungu wa baraka na waweka mikononi mwako katika jina la Yesu, kawabariki. Natangaza baraka zako juu yao. Mungu kawabarikie kwenye masomo yao. Baba, miongoni mwa watoto wetu hawa ambao ni wanafunzi walioko shule ya msingi, walioko sekondari, walioko vyuo vikuu pia Bwana wakumbuke, walio kwenye vyuo mbalimbali wakumbuke. Na Baba, ninaamini ya kwamba katika wao utajitwalia pia ambao wanaweza kuinuka na kuwa viongozi wa nchi hii siku moja. Lakini zaidi ya yote wawe baraka, kawabariki na kuwainua Baba, kawatendee wawe na ufaulu mzuri katika masomo yao katika jina la Yesu. Yako madarasa mitihani mwaka huu, liko darasa la 4 na darasa la 7, uko form 4 na form 2, katika jina la Yesu nenda kawabariki. Mungu kawainue, Bwana kawatendee muujiza na kuwafanya wapate kufaulu, ili wajue ya kwamba uamsho umefika kwao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na bariki maisha yao, Mungu watetee, wapiganie na wainue wafanyabiashara walioko mahali hapa. Natangaza baraka juu ya biashara zao, natangaza baraka juu ya maduka yao. Wengine ni wafanyabiashara wenye maduka, wengine ni wafanyabiashara wa mazao, wengine ni wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo na kubwa. Baba, katika jina la Yesu, nenda kawapandishe, wape ustawi, wape kufanikiwa, wape kuinuka katika jina la Yesu. Wapandishe viwango vyao vya uchumi, wapandishe viwango vyao vya biashara katika jina la Yesu. Jiinulie matajiri, jiinulie watu waliopo mahali hapa ambao Bwana watafanya biashara kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Mungu kawabarikie. Wasiokuwa na magari wakanunue magari, wasiokuwa na pikipiki wakanunue pikipiki, wasiokuwa na nyumba wakajenge nyumba, wasiokuwa na mali wakapate mali, wasiokuwa na mifugo wakapate mifugo. Natangaza baraka zako ziende pamoja nao, kwa sababu uamsho unapokuja unaamsha kila eneo la maisha. Mungu, watu hao wakajua kambi la mwaka huu ya kwamba lilikuwa sio kambi la kawaida, bali ni kambi la kuinuka kwao. Bwana kawainue, Bwana kawapandishe. Mwenye duka moja muongezee tena, apate na mradi mwingine. Mjasiriamali mdogo mdogo kambariki zaidi na zaidi, apate kuinuka zaidi. Natangaza watu hao wakabarikiwe katika jina la Yesu. Wengine ni wakulima Bwana, natangaza baraka juu ya mashamba yao mwaka huu wanapokwenda kupanda mbegu, wakapata kuwastawisha kama ulivyomstawisha Bwana mtumishi wako Isaka alipoingia Gerari, alipanda mbegu na akapata kipimo 1 kwa 100. Baba, ukawabariki vivyo hivyo watu hawa katika mashamba yao wakabarikiwe. Wafugaji wabariki mifugo yao. Tunakataa mifugo kufa kwa jina la Yesu Kristo, wala magonjwa kwenye mifugo kwa jina la Yesu Kristo, bali mifugo ikaishi, ikawe hai na ikastawi, ikazaliane, ikaongezeke katika jina la Yesu. Na bariki maisha kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu. Nakataa mauti juu ya watu hawa, na mpaka wakazione baraka zao. Mauti iwe mbali na wao. Nakataa ajali, nakataa mikosi na balaa zote ziwe mbali na watu hawa mpaka wameziona baraka zako Bwana Yesu. Asante kwa sababu utawabariki. Mungu, watu hao uwalishe, watu hao wavike, watu hao wanyweshe, watu hao wafadhili, watu hao Bwana walinde, watu hao watetee, watu hao wapiganie. Kila mmoja anaporudi nyumbani kamtetee na neema yako iwe pamoja naye. Natangaza baraka hata kwa ajili ya safari zao za kurudi makanisani kwao, majumbani kwao, kwenye vijiji vyao, kule ulikotoka. Natangaza ulinzi wa Bwana uende pamoja nao. Malaika wa Bwana watangulie mbele yao, na utukufu wa Bwana walinde, wafate nyuma kuwalinda katika jina la Yesu. Bwana, ulisema katika neno lako, wewe ndiye Mungu utakayetangulia mbele yako, mbele yetu kama moto uteketezao. Mungu, tangulia mbele ya watu hawa kama moto uteketezao, wafike salama na waishi salama na wakazione baraka zako baada ya kambi hii. Nami natangaza baraka kwa kila mmoja ambaye ameacha shughuli zake wiki nzima, amekuwa Hapa anaporudi akaone baraka zako katika jina la Yesu. Abarikiwe mpaka ashangae kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokeeni hizo baraka ziwe kwa jina la Yesu, mkazidishwe na kuongezeka zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Bwana awajalie afya njema. Bwana awajalie neema na ulinzi. Bwana awajalie uponyaji. Mkapokee baraka za fedha, mkapokee baraka za kiuchumi. Amani ziwe kwenye familia zenu, amani ziwe kwenye nyumba zenu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Mungu aliye hai awabariki sana. Tutaonana kwa wakati mwingine. Karibu katibu mtumishi wa Bwana, karibu sana. Mungu awabariki, awabariki, awabariki sana sana.